Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wanakuambia hivi, anayependa asali haonji bali huchonga mzinga. Hili limekuja ni baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kufanya mapinduzi makubwa ama kufanya surprise kubwa siku ya hapo jana kuingia mkataba mnono kabisa na Azam TV, kitu ambacho kimeonyesha kuleta hali ya muonekano kwamba soka la Tanzania linaenda kubadilika kwa hali ya juu. Lakini nayekuletea mazungumzo haya na jina langu naitwa Romanus Mwasenga. Nimepata nafasi ya kukutana na mchambuzi mkongwe au mchambuzi mahiri kabisa ALLY Mayay kupata kufahamu pengine kwa mtazamo wake yeye analiona soka la Tanzania linaenda kuwa ni soka la aina gani kwa miaka 10 ambayo Azam Media Group wametangaza kuingia kandarasi na TFF. Karibu ungana nami kuanzia muda huu mpaka pale tamati ya mazungumzo haya. Karibu ALLY Mayay.
Karibuni sana nyie, kwa sababu hapa mmekuja ni kwangu hapa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania.
Ndio, asante sana. Asante sana. Naona mambo
Mambo yanakwenda kama kawaida, kama unavyoona mazingira, tunashukuru Mungu tuko salama na tunaendelea vizuri.
ndio.
Mm.
Tumeona siku ya hapo jana TFF pamoja na Azam Media wameingia kandarasi ambayo naweza nikasema kandarasi nono sana, yaani kwa sababu tumeona ni zaidi ya mdhamini mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Labda kwa upande wako pengine unaona linaenda kuwa ni soka la aina gani kwa mapinduzi haya ambayo wanaenda kuyafanya Azam Media?
Kwanza ni swala la elimu ambalo watu wanatakiwa kutambua kwamba katika dunia ya sasa soka linaendeshwa kwa zaidi ya asilimia 95 na fedha zinazotokana na haki za matangazo ya televisheni. Zamani wakati sisi tunacheza au zamani wakati teknolojia bado haijakuwa, ndio ilikuwa watu wanategemea gate collection na masuala ya mauzo labda ya vifaa na nini, of course baadaye. Lakini baada ya mabadiliko ya teknolojia na maendeleo ya teknolojia, tayari ilishathibitika kwa muda mrefu kwamba pamoja na washabiki watakaoingia uwanjani, uwanja umejaza watu wengi sana, labda uwanja wataweza hapa kwetu wa Benjamin Mkapa watajaza watu 70,000, watu 80,000, lakini wanaokaa majumbani ni wengi zaidi, inawezekana hata mara 100 ya wale ambao wanakwenda uwanjani. Sasa hao ndio huwa wanaangalia kupitia televisheni. Sasa na kuanzia hapo ndipo wanaposema kwamba yani thamani ya soka inajengwa na waangaliaji, watazamaji ambao wamekaa kwenye televisheni wanaangalia, ambao wingi wao ilishathibitika. Kwa mfano kwa World Cup ya mwaka 2018 iliyofanyika kule Russia, walioangalia, waliofuatilia mechi zile za World Cup walikuwa ni zaidi ya watu wanaoishi duniani 3.5 bilioni. Sasa hawa watu ni nusu ya wakazi wa dunia walikuwa wanaangalia mechi za World Cup kupitia televisheni. Na kwa hiyo hapa kwetu unavyoona Azam kile walichokifanya ni moja kati ya vitu ambavyo vinathaminisha mpira, lakini pia kuonesha thamani halisi ya mpira, yani uhalisia kwamba na kazi ambayo yani na namna ambavyo teknolojia imeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa maendeleo. Na tunazungumzia kwa hapa Tanzania, hapana shaka Azam TV, ukizungumzia maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, huwezi kuacha kuzungumzia Azam TV, kama ambavyo tunazungumzia ligi kuu ya soka nchini Uingereza, English Premier League, huwezi kuacha kuzungumzia mafanikio yake kama uzungumzie vyombo vya habari ambavyo of course wakati ule BBC ndio walianza miaka ile ya 90 na ngapi walipoanza kurusha kwenye televisheni na watu kuanza kufuatilia duniani kote. Kwa hiyo kwa hapa kwetu hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha thamani, lakini pia kinaonyesha mchango wa Azam TV katika kukuza mpira na kuonesha kabisa kwamba washabiki walioko nyumbani ndio wana thamani kubwa kuliko kitu kingine katika mchezo wa mpira wa miguu duniani.
Tumeona baadhi ya ligi kubwa barani Afrika, yani moja mfano naweza nikazungumzia ligi Afrika Kusini, ni moja ya ligi bora sana. Pengine hii inaweza kuleta ushindani wa ligi zingine barani Afrika kwa hiki ambacho wamekifanya Azam Media.
Of course kwa kitu ambacho tukifanya Azam kuweka bilioni zaidi ya 200 ambazo I mean, bilioni zaidi ya I mean, of course yani kwa miaka 10 hiyo.
Ishirini.
Kwa mwaka mmoja ndio wataanzia na bilioni 12, hapo zitakuwa zinakuwa kwa kadiri miaka inavyozidi kwenda kutokana na mabadiliko ya kiuchumi, lakini kwa jumla kwa miaka hiyo 10 ni fedha nyingi ambazo kwa takriban kwa mataifa mengi ya Sub-Sahara African countries bado hawawezi kuwa na udhamini wa kiasi hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Kimepandisha thamani ya ligi yetu, kitu ambacho kime create attention sio tu ya mataifa bali hata makampuni. Tunapozungumzia kuwekeza kwenye michezo, sasa hiyo Azam ndio wameanza kuwekeza na kuonekana kwamba ni serious. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa kuanzia sasa upo uwezekano mkubwa sana wawekezaji wengine wakaanza kuingia. Sasa hapo ndipo huwa thamani ya ligi inaendelea kukua, na jinsi ambavyo thamani ya ligi inaendelea kukua, ushindani wa ligi unaongezeka, na ushindani wa ligi unapoongezeka, maana yake ni kwamba kila mchezaji atakuwa anavutiwa kuja kucheza hapa, kwa sababu kama vile ambavyo sasa hivi labda duniani watu kila mtu anavutiwa akacheza katika ligi moja kati ya ligi kule za Ulaya, let's say Uingereza, Ujerumani, Spain au Italia, ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kwa hapa kwetu especially Sub-Sahara African countries, hapana shaka kwa miaka jinsi inavyozidi kwenda na kwa tukio hili hapa, naamini kabisa kwamba mataifa mengi yatakuwa yamejadili na yatakuwa wachezaji, kila mchezaji anakuwa anatamani kuja kucheza ligi kutokana na thamani ambayo kwa Azam TV wameweza kuionyesha, lakini pia kwa sababu siku zote uwekezaji kama hivyo unapofanyika, maana yake ni kwamba wawekezaji wengine huwa wanavutiwa kwenye masuala ya matangazo na vitu vingine. Kwa hiyo wawekezaji ambao wanavutiwa wakija kuwekeza, maana yake ni kwamba hata vilabu vitakuwa vinanufaika. Vilabu vikinufaika, ananufaika pia mchezaji, wananufaika makocha. Kwa hiyo ni sekta nzima ya michezo itakuwa inanufaika na kuweza kukuza soka la nchi, kuweza kufika katika level ambazo pengine wenzetu wameshatangulia, walioamini waliofika kule mbele walishapitia.
ALLY Mayai, tumeona bonus nzuri na nono ambazo zitatolewa kwa vilabu. Yaani haimaanishi kama utacheza kwa hiyo tu, lakini bonus utapata. Labda tunaweza kuona ongezeko la wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu.
Ongezeko of course kwa kanuni za sasa hivi, mpaka sasa hivi kanuni zina wachezaji maximum ni 10. Kwa hiyo hiyo ni subject to discussion, huko mbele ya safari itakuwa discussed, lakini kwa kila siku zote katika nchi hizi za kusini mwa jangwa la Sahara, miongoni mwa ligi katika miaka hivi karibuni ambayo imeonekana kuwa inavutia wachezaji wengi, sio tu wachezaji mpaka makocha, ni ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa ukanda wa CECAFA hapana shaka ndio tunaongoza kwa ukanda huu wa kwetu wa CECAFA. Ukizungumzia mtu acheze ligi ya Burundi, ligi ya Uganda, ligi ya Kenya, ligi ya Sudani, ligi ya South Sudan, ligi ya Somalia, ya Djibouti, Eritrea, atakwambia hapana, mimi nataka nikacheze ligi ya Tanzania, kwa sababu wanajua hapa kwanza visibility ni kubwa, kwa sababu ligi yetu sisi inafuatiliwa na mataifa mengi, na bahati nzuri kwa sasa hivi baada ya Azam TV kuingia mkataba huo wa makubaliano kwa miaka 10, maana yake ni kwamba lazima kama hivyo nilivyokuambia kwamba investors wengine pia watavutiwa, kwa sababu siku zote investor akisha kuja mmoja na ikionekana kwamba ni serious, basi hata wengine nao wakubwa ambao nao ni giant katika sekta mbalimbali nao pia huwa wanavutiwa na hichi kama hichi. Kwa hiyo unaweza kufikia kesho au kesho kutwa au msimu ujao ukashangaa vilabu vinapata wadhamini tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinavutia. Kwa hiyo kuvutia wachezaji hapana shaka walikuwa wanavutia katika ukanda huu wa CECAFA, lakini hata ukanda wa COSAFA kwa nchi kama Zimbabwe, ukienda Namibia, ukienda labda South Africa, lakini kwa nchi ukienda Swaziland, wachezaji wote ukiongea nao wachezaji wanakwambia hapana shaka moja kati ya ligi ambazo zinavutia na wanatamani kuchezea ni pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo kwa kweli kwa hichi ambacho kimefanyika jana kati ya TFF na Azam TV ni moja kati ya kitu ambacho impact yake itakuwa ni kubwa sana, sio tu katika nchi bali katika ukanda huu wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara.
Ndio, ukitazama kwa msimu mmoja wameweka bilioni 12, milioni 8 kwa wadhamini, lakini bilioni 4 zinabaki kwa ajili ya matumizi ya hapa na
Tunazungumzia waamuzi kwa sababu gharama pia za waamuzi na zenyewe zimo pia humo, na sio gharama ndogo, ni gharama kubwa sana unapozungumzia.
ndio.
Na unazungumzia hivyo, kumbuka pia jiografia ya nchi yetu pia ni moja kati ya vitu ambavyo of course tunajivunia jiografia, ukubwa wa nchi yetu, kwa sababu sio kazi rahisi unapozungumza kama ambavyo timu inatoka hapa Dar es Salaam inacheza mechi ikimaliza inakwenda Mbeya, na waamuzi nao pia nao wapo hivyo. Mwamuzi anaweza kawa yuko Morogoro, ambiwa akachezeshe Mwanza, akitoka Mwanza kuna mechi nyingine akapangiwa Songea, akitoka Songea. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia distance ambayo sio tu vilabu bali hata waamuzi, lakini pia na viongozi administration cost. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vitasaidia kuweza kutatua baadhi ya changamoto, ingawa siku zote changamoto huwa haziishi, kwa sababu hata hiyo unaiona ni nyingi, lakini bado kuna vitu vingi, kwa sababu katika maeneo ambayo pia tumekuwa tukiyazungumzia na alikuwa bado hayana hata budget ni maeneo ya referees assessor. Unajua siku zote mwamuzi kama ambavyo anavyokuwa, kama vile kocha ambavyo anavyokuwa anawafundisha, lakini pia waamuzi nao huwa wanakuwa na referees assessor ambao budget yao of course huko tunapoelekea inawezekana pia na yenyewe ikawekwa, ambapo itaisaidia kwenye kuimprove Efficiency ya waamuzi, kwa sababu mwamuzi anapokuwa anachezesha, lakini kunakuwa na referee assessor ambaye huwa anakuwa ni retired referee ambaye anapitia baadhi ya matukio, na kwa sababu Azam TV wanaonyesha, wanaweza kawa wanakaa wao wenyewe kama ambavyo walikuwa wanafanya Uingereza, kwa sababu Uingereza nao ndio walioanzia hivi miaka ya 90, lakini walikuwa wanafanya hivyo. Kwa mwamuzi akichezesha mechi, baadaye kwenye assessment anakaa na waamuzi retired ambao walikuwa wanafanyia assessment, wanapitia baadhi ya matukio yale yale ambayo wanayopitia, ndio wanamuuliza mwamuzi huyo huyo kwamba haisee, hili tukio jana ulipewa kadi nyekundu hapa, hebu liangalie. Wanaliangalia kwenye slow motion, yule mwamuzi anasema da, aisee, kwa hapana, nilikosea. Lakini baada ya kuangalia, kwa hiyo wanamwambia okay, sawa. Kwa hiyo bado msimamo wako ni ule ule, da, aisee, hapana, hii kadi nyekundu hii hapa naiondoa bana, hapana, sikuwa. Kwa hiyo unasikia ndio ikaanza ile kanuni ya retrospective action. Unasikia kwamba kadi nyekundu aliyopewa jana ALLY Mayai leo imefutwa, lakini aliyefuta ni mwamuzi yule yule baada ya kupitia mapitio ya televisheni wakiwa na match assessor. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wenzetu wameweza kuvitumia na vikawanufaisha na vimesaidia kuongeza efficiency. Kwa hiyo na hata hapa sisi kwetu kwa huko tunakoelekea ndiko tunakoelekea huko. Kwa hiyo itasaidia hata kwenye kuimprove efficiency ya waamuzi, wakati huko masuala ya wachezaji na vilabu, gharama za uendeshaji of course itakuwa imechangia kwa kiasi kikubwa kweli kuweza kumeet zile requirements ambazo ni za msingi kwa vilabu kuweza kucheza kila mechi.
Ndio, hatujaona wakizungumzia kwa upande wa ligi ya wanawake, pengine watakuja wamekuwa na maswali mengi toka siku hapo jana kwamba hawajazungumzia ligi ya wanawake. Kwako hili unalionaje?
Of course ligi ya wanawake of course ni ligi separate na ni moja kati ya maeneo ambayo ni hata FIFA wametoa kipaumbele. Unajua katika maeneo ambayo FIFA wametoa kipaumbele ni kwenye eneo la soka la wanawake kwa sababu ya imeonekana kwamba kuna yani ni sekta ambayo ilikuwa bado haijapewa umuhimu, lakini baada ya kufanyika tafiti za kisayansi ikaonekana kwamba wanawake, na hasa yule alikuwa striker mmoja wa Marekani, sahau, miaka 5 miaka 6 iliyopita, ambaye alithibitika kuwa na uwezo mkubwa sana. Ilifanyika tafiti ikaonekana kwamba kumbe wana vipaji na wanaweza. Ilifika hatua, kuna wakati walishafika hatua kule Marekani wakasema wanataka wajaribishe, wachezeshe mechi moja kati ya wanawake na wanaume, na wakiwa wanaamini wanawake watawafunga wanaume, lakini baadaye masuala tu haya ya kanuni, sheria na taratibu zikasema hapana, hairuhusiwi. Lakini ni moja kati ya sekta ambayo kwa kweli ni kipaumbele, na kwa sisi hapa kwa sababu ndio tumeanza. Unajua hata katika ligi ya soka la wanawake sasa hivi katika mataifa ya kusini hapa especially CECAFA, ni sisi Tanzania ndio na ligi kuu ya wanawake, na wenzetu wameanza muda mrefu, lakini mafanikio yameonekana kwa haraka sana, kwa sababu ni kweli kuna vipaji vingi sana, lakini bado haujapatikana uwekezaji wa kiasi kikubwa ili kuweza kusaidia sekta hii. Lakini ni sekta ambayo tukiwekeza kidogo, I'm very sure kwamba tutafika hata katika level ya dunia kwa haraka sana, kwa sababu vipaji vipo, na ni sekta ambayo kwa sasa hivi imekuwa imeamsha hamasa na hata baadhi ya uelewa baadhi ya watu, kwa sababu zamani miaka 5 10 iliyopita ilikuwa mtoto wa kike kuaga nyumbani kama anaenda mazoezini kucheza mpira, ilikuwa wazazi vigumu sana kutoa ruhusa, lakini kwa sasa hivi baada ya kuona kwamba ni ajira, na hasa baada ya wengine kupata nafasi kwenye vikosi vya jeshi, kwa sababu JKT Queens ilichukua vijana wengi sana walipata ajira kupitia vipaji vyao. Kwa hiyo baada ya hapo kuonekana, ikasaidia sana hata wazazi wakaanza kubadilisha uelewa kwamba kumbe mwanangu kama ana kipaji basi mwache tu atumie kipaji chake ambacho ni uwezo wa kucheza mpira hata kama ni binti. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli inatakiwa kupewa kipaumbele, lakini kwa sababu ndio tumeanza kama hivi Azam TV, kwa sababu wameingia katika ligi kuu, wapo kwenye ligi kuu kwa zaidi ya miaka 8 miaka 7. Kwa hiyo kwa sababu ndio wameanza, kwa hiyo nafikiri huko mbele tunakokwenda wapo wadau na kwa jitihada za shirikisho nafikiri wapo wadau watawekeza katika soka la wanawake, na kwa huku kwa kwenye soka la wanawake tutapata mafanikio mapema, kwa sababu tayari tumeshaanza kupata mafanikio wakati hata hatujawekeza kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ukitazama kwa hiki ambacho kimefanyika jana, Tanzania tunaenda kushiriki vilabu vinne kwenye mashindano ya kimataifa. Pengine TFF watafanikiwa kiasi gani katika kumaintain vilabu vinne ambavyo
Of course TFF ndio hawa ni wanachama wake, kwa hiyo kikubwa ni kusimamia tu. Kwa mfano moja kati ya kanuni ambayo TFF wanakuwa, of course yeye ni msimamizi wa kanuni, kwa sababu ndio TFF ni shirikisho, alafu vilabu ni wanachama wa shirikisho kama vilivyo vyama vya mikoa au vyama vya wachezaji, sijui vyama vya makocha, kwa hiyo ni wanachama. Kwa hiyo TFF wao ni kusimamia zile kanuni. Kwa mfano kwenye kanuni ya usajili wa wachezaji ambayo mchezaji anatakiwa acheze awe anakidhi vigezo vya kucheza mechi. Yaani mchezaji ambaye anatoka anasajiliwa kutoka nje ya nchi lazima awe na uwezo, awe amethibitika kuwa na zaidi ya uwezo wa wachezaji ambao walioko ndani, kama ambavyo unaona wenzetu Uingereza au katika mataifa mengine kwamba mchezaji anayetoka nje zile conditions walizoweka mpaka umiti zile requirements, maana yake ni kwamba kweli klabu inakuwa ni mahitaji ya kweli. Kwa hiyo kwa sisi hapa kwetu shirikisho ni kustick kwenye kusimamia kanuni, kwa maana kuthibitika kweli mchezaji kama anatoka nje Sio anakuja hapa alafu hatoi kile ambacho watu wanatarajia kutoa. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo shirikisho wanawajibika kusimamia, lakini pia na kuendeleza sekta ya vijana, kwa sababu moja kati ya majukumu ya msingi ya shirikisho ni kusimamia development, kwa maana ya maendeleo ya soka la vijana. Kwa hiyo hivi vilabu viwe vinasajili wachezaji ambao wako tayari. Kama mchezaji anacheza timu under 17, anacheza timu under 20, maana yake ni kwamba anakidhi vigezo vya kuweza kucheza mechi za kimataifa. As far as umecheza timu ya taifa ya under 20, maana yake ni kwamba tayari wewe ni mtu mzima. Ukishakuwa of course under 17 sawa ni vijana, lakini ukicheza timu ya under 20 maana yake tayari wewe ni mtu mzima, unaweza kusaini mkataba. Kwa hiyo mchezaji at least anacheza timu ya under 20 awe anakidhi vigezo vya kuweza kushindana katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo hiyo itasaidia kuzalisha wachezaji wengi wa ndani, itasaidia kutengeneza ushindani halisi na wale wachezaji wa kigeni, kwa sababu ni kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi wanaye anaanza kupenda jirani zake. Kila mtu principle ya maisha lazima uanze kupenda wanao kwanza, alafu baadaye ndio upende majirani. Kwa ni kweli wanakuja foreign players wengi wananufaika hapa, lakini na sisi ni lazima tuwaandae vijana. Sasa hilo ni jukumu la shirikisho kuandaa vijana ili kile ambacho wanakipata akina Miquissone wanakipata kina Chama, pia wapate wachezaji wetu wa Kitanzania.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges, huyo ni ALLY Mayai akielezea nini ya kile ambacho amekifanya hasa kwa TFF. Lakini kwa kumalizia, ALLY Mayai, tumeona Wallace Karia kwa kile ambacho amekifanya kwa kipindi ambacho yuko madarakani, pengine yule atakayekuja kushika nafasi, kuchukua nafasi yake Wallace Karia kutoka serikali, anaweza kuendeleza kwa kile ambacho amekifanya ama tutegemee kitu cha aina gani kutoka kwake?
Siku zote maendeleo huwa hayana mwisho, yani mpaka dunia itakapofika mwisho, yani bado maendeleo yatakuwa yanatakiwa. Kwa hiyo maendeleo ni sekta, ni kitu ambacho bado kinakwenda, yani hakina mwisho. Kwa hiyo kwa whoever comes, yeyote atakayekuwepo, bado yani issue ya maendeleo ndio kipaumbele, na especially maendeleo, tunapozungumzia maendeleo ya mpira wa nchi ni kufanikiwa kwa vilabu, kufanikiwa kwa wachezaji, ndio tunazungumzia maendeleo. Kwa maana kama vilabu viendelee kutoa makombe, wachezaji waendelee kuishi kutokana na kazi wanayoifanya kazi wanayoifanya ya kucheza mpira, tuendelee kuzalisha makocha. Kwa hiyo kwa hichi ambacho amekifanya katika kipindi chake cha Mheshimiwa Wallace Karia kuweza kusimamia baadhi ya miradi kama hivyo, miradi ambayo mingine imeanza ya ujenzi wa miundombinu kama kule Kigamboni na ule ujenzi wa miundombinu kule Tanga, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kuendelezwa. Yaani kikubwa ni kwamba vinatakiwa kuendelezwa na kusimamia. Lakini kingine ambacho kinatakiwa kuendelea kusimamiwa ni hiki ambacho tumetoka kuzungumza sasa hivi, kwa maana ya kuendelea kuzalisha wachezaji, kwa sababu bado sisi hapa wachezaji ambao mpaka sasa hivi leo hii tunaweza kusema tunajivunia ambao wako nje ni Samatta labda na Msuva, lakini kwa wenzetu ambao wamekwisha kufanikiwa, miongoni mwa njia ambazo wamekwisha kufanikiwa ni kutoa idadi kubwa ya wachezaji. Sisi tuko zaidi ya milioni 60 hapa Tanzania population. Kwa hiyo kuwa na wachezaji 10, 9 nje ya nchi ambao ndio wanaleta kipato kidogo kwenye familia zao, tunasema ni Msuva, bado ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo whoever comes ni lazima kuwe na mkakati wa kusaidia wachezaji kutoka, kwa sababu wanapotoka mafanikio wanayoyapata wao ndio mafanikio ya soka la nchi, kwa sababu by the time hata kocha wa timu ya taifa atakapokuwa anakuja kutengeneza kocha wa timu ya taifa, haina shida hata kama hata waita wachezaji, yani sio wachezaji tu wa Yanga, si Simba na Azam, haiwezekana kama vile walivyo Senegal kwamba anawaita wote wachezaji 25 wao wanacheza katika ligi kubwa kubwa tena barani Ulaya au hata Asia, kwa sababu tunapozungumzia sasa hivi miongoni mwa ligi ambazo zinaenda kwa kasi duniani kukua ni pamoja na ligi kuu ya soka ya China ambayo wanaamini itakapofika mwaka 2050 watakuwa wanamiliki soka la dunia. Kwa hiyo hata na sisi tunatakiwa tuwe na mikakati kama hiyo ambayo China walianza, Ujerumani walianza mikakati hiyo mwaka 2002 waliposhiriki ile World Cup ya kule Japan na Korea, wakasema watazalisha idadi ya makocha kadhaa ambao mpaka sasa hivi ni kweli wamezalisha idadi ya makocha hao na wanatawala soka la dunia kwa sasa.
Ndio, asante. Neno lako la mwisho kwa yote ambayo tumeelezea.
Kikubwa mimi tunashukuru sana hichi kitu ambacho kimefanyika na Azam TV pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuonesha thamani halisi ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu uwekezaji huo wa bilioni 200 plus kwa miaka 10 ni uwekezaji mkubwa sana ambao tajiri yoyote au mmiliki wa kampuni yoyote au yoyote, yani mdau yoyote wa biashara akisikia kuna uwekezaji umewekeza huko kwenye soka la Tanzania atavutiwa, kwani kuna nini? Sasa kile kitendo cha kuvutiwa, akianza kufuatilia na yeye atajikuta anawekeza fedha, kama ana fedha atakuja atawekeza. Kwa hiyo hiyo itakuwa na manufaa. Kwa hiyo hichi walichoanzisha Azam ni wame initiate, I'm sure baada ya miaka 3, miaka 4, miaka 5.
Tutapata wawekezaji wengi sana ambao msingi wake utakuwa ni uwekezaji ambao Azam TV wamewekeza.
Asante sana. Huyo ni ALLY Mayai Tembele, mchambuzi wa soka mahiri kabisa, akidadavua kwa kile ambacho amekifanya jana dhidi ya timu ya Azam Media Group. Ulikuwa nami Almas Masenga Fenifa Mtembele kutoka pale. Kimsingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata yale ambayo yanakuwa yamejiri hapa The Judges Media, ikiwa wadhamini mkubwa NewVisionVTCDrivingSchool, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya udereva. Ukitaka kuwa dereva bora, basi fika New Vision VTC Driving School ili uweze kutambua na kutafsiri sheria ukiwa barabarani. Sina la ziada kutoka hapa airport. Bye bye.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora.